بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد ya kumhimidi Allah tabaraka taala na kumtakia ziada sala salatu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Tunaendelea na darsa yetu kwa kitabu cha Sharh Usul Thalatha, na leo tunaangalia namna hizi alizosema kwamba haitosihi imani ya mtu illa bithalathati umur, isipokuwa kwa mambo matatu. Tunaangalia haya mambo yenyewe. Anasema jambo la mwanzo, al-awwal an yakuna at-tahakumu fi kulli niza'in, iwe kule kuhukumiana katika kila ugomvi, kila khitilafu, mgomvi, mnagombana ule, ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, iwe kwa mtume sallallahu alaihi wasallam wakahukumiwa kule. Athani, jambo la pili, tansharihu suduru bihukmihi, uwe moyo wake umekunjuka kwa hukumu ile atakayotoa mtume sallallahu alaihi wasallam, asione dhiki tena, asione uzito. Wala yakunu fi nufusi harajun wa dhiqun, yani kusiwe katika nafsi kuna uzito na dhiki minhu, kutokana na hukumu ambayo amehukumu mtume sallallahu alaihi wasallam. Athalith, ya tatu, an yuhsala taslimu biqubuli ma hakama bihi, ipatikane kujisalimisha na kuyakubali ile hukumu aliyoihukumu. Watamfidhuhu biduni tawani au inhirafi, na ipitishe hukumu ile pasipo tena kuleta uzito, ugumu, kutaka kuipindisha wala inhirafu na kwenda kinyume na hukumu ile, isipatikane hivyo. Yani mtu ajipitishe ile hukumu moja kwa moja, asione uzito wote na asiendeshe kinyume na vile ilivyohukumiwa. Wa amma qismu thani, ama anasema hichi kigawanyo cha pili hichi katika watu ambao wanaokufuru, ambao waliwataja Allah tabaraka taala, wanajidai imani lakini wanafanya mambo ambayo yanawatoa katika imani, kuonesha kwamba wao si waumini, ni wanafiki au ni makafiri moja kwa moja. Anasema mithlu qawluhu ta'ala, mfano wa kauli yake Allah ta'ala aliposema, waman lam yahkum bima anzala Allahu faulaika humul kafirun, na yule ambaye atakayekuwa hakuhukumu kwa zile hukumu ambazo ameteremsha Allah, basi hawa wao ni makafir. Sura Al-Maida ya 44. Wa qawluhu, na kauli yake vile vile Allah ta'ala aliposema, waman lam yahkum bima anzala Allahu, na yeyote atakayekuwa hakuhukumu kwa zile hukumu ambazo ameteremsha Allah, faulaika humu dhalimun, basi hawa wao ni madhalim. Sura Al-Maida vile vile ya 45 ile 44 ile 45 katika Sura Al-Maida hiyo hiyo vile vile, na kauli yake Allah aliposema, waman lam yahkum bima anzala Allahu, na yule ambaye atakayekuwa hakuhukumu katika hukumu ambazo ameteremsha Allah, faulaika humul fasiqun, hawa wao ni mafasiki. Hiyo 46 surati hiyo Maida, 47 katika surati hiyo Maida. Anasema wa hal hadhihi al-awsafi thalatha, na je hizi sifa alizotaja Allah tatu hizi, tatanazalu ala usufi alwahid, zinateremka katika sifa moja tu, bimaana anna kullu man lam yahkum bima anzala Allahu fahuwa kafirun dhalimun fasiqun, kwa maana kwamba kila atakayekuwa hakuhukumu kwa zile hukumu ambazo ameteremsha Allah, basi yeye ni kafir tena ni fasiki na ni dhalim. Lianna Allah ta'ala wasafa alkafirina bidhulmi wa fusuqi, kwa kuwa Allah amewataja makafiri kwamba ni madhalim tena ni mafasiki. Faqala ta'ala, basi amesema Allah ta'ala, walkafiruna humu dhalimun, na makafiri wao ni ndio madhalim. Kwa hiyo makafiri hao kwa sifa dhalim. Wal Al-Baqara ya 254. Waqala ta'ala, na amesema vile vile Allah ta'ala, innahum kafaru billahi wa rasulihi, haika hawa wamemkufuru Allah na mtume wake, wa matu, na wamekufa, hum fasiquna, na wao ni mafasiki, kwa maana ukafiri hiyo. Sura Tauba aya 84. Fakullun kafir, basi kila kafiri dhalimun fasiqun. Au hadhihi al-awsafi tatanazalu ala mawdhifaini mawsufaini bihasbi alhamil. Anasema au sifa hizi zinateremka katika sifa mbili tu, bihasbi alhamil lahum ala admi hukmi bima anzala Allahu, kwa kiasi vile alivyobeba yule ambaye alikuwa hakuhukumu kwa hukumu ambazo ameteremsha Allah. Hadha huwa aqrabu indi wallahu a'lam.
Hii anasema ndio ipo karibu zaidi kwangu mimi na Allah ndiyo anayejua zaidi. Fanaqul, anasema Sheikh Uthaymeen, fanaqul, basi nasema man lam yahkum bima anzala Allahu, yule ambaye atakao kwa hukumu ambazo kateremsha Allah, istikhafan bihi, istikhfafan bihi, kwa kuhafifisha kwamba zile hukumu akaziona hazina uzito wote, au ihtiqaran lahu, au kwa kudharau zile hukumu, au i'tiqadan, na au kwa kuitikadi anna ghairahu, kwamba hukumu nyingine sio kwa zile, aslah minhu, ndio zilikuwa zinafaa zaidi kuliko zile hukumu alizoteremsha Allah, wa anfa'u lilkhalqi, na ndio zenye kuwafaa zaidi viumbe, na ndio zenye kuwafaa zaidi viumbe, au mithluhu, au mfano wa zile, yani hizi zenye kuwafaa zaidi viumbe au mfano zile hukumu zile na zile ni mfano ule ule mmoja tu, yani hukumu aliyoteremsha Allah na zile ziko sawa sawa tu manake. Fahuwa kafirun, basi huyu ni kafiri, kafaran mukhrijan, kufran, ukafiri ambao mukhrijan anil milla, uliomtoa kabisa mtu katika Uislamu, anakuwa si Muislamu moja kwa moja. Wa min haulai, na katika hawa man yadhauna linnasi tashri'ati tukhalifu tashri'ati alislamiyya, ni wale ambao wanawawekea watu sheria ambazo zinakwenda kinyume na sheria za Kiislamu, litakuna manhajan yasiru nnasa ilaihi alayhi, ili ipate kuwa ndiyo mwenendo, ndo njia ambayo watu wende katika njia hiyo. Fa innahum lam yadha'u tilka tashari'ati bimukhalafati shari alislam illa, kwani anasema hakika yao hawa hawakuziweka sheria hizi ambao limukhalafati lishariati alislamia, zenye kukhalifiana kwenda kinyume na sheria za Kiislamu, illa isipokuwa wahum ya'taqiduna annaha aslahu wa anfa'u, isipokuwa wana itikadi na wao kwamba sheria zile walizoziweka wao zile ndio aslah, ndio zenye kusuluhiana zaidi kwa wakati ule na watu, wa anfa'u lilkhalqi, na ndio zenye kuwapa manufaa zaidi viumbe. Idh, kwani min almalum bidharura, katika mambo yenye kujulikana kidharura kabisa, ala aqilia, kiakili, waljublati alfitriya, na kimaumbile, yani kiunguvu za kimaumbile vile, ana alinsana, kwamba binadamu la yaadil an manhaji ila manhaji yukhalifuhu illa wa huwa ya'taqidu fadlun. Anasema binadamu kishiriki kawaida inavyojulikana, haondoki katika mwenendo akaenda katika mwenendo mwingine ambao yukhalifuhu, ambao unakwenda kinyume na yeye, illa wa huwa, isipokuwa na yeye ya'taqidu fadlun ma adala ilayhi, isipokuwa atakuwa na itikadi ubora wa kile ambacho alichojadili, alichoondoka akaenda katika jambo lile, ana itikadi kwamba liloliendea ndio afu bora zaidi. Wa naqsu ma adala anhu, na ana itikadi kwamba lina upungufu lile ambalo yeye amejiondoa katika lile akaenda katika lile jingine, ila alijiondoa analiona lina upungufu, ndio akaliendea lile ambalo lilikuwa bora zaidi. Kwa hiyo kama madamu anafanya hivi, anaweka sheria hizi, huyu atakuwa pia ni kafir. Wa man lam yahkum bima anzala Allahu fahuwa yastakhifu bihi, na yule ambaye atakayekuwa hukumu kwa hukumu ambazo ameteremsha Allah tabaraka taala, na yeye anazikhafifisha zile, walam yahtaqiruhu, lakini hakuzidharau, walam ya'taqidu, lakini naka hakuitikadi ghairahu, kwamba sheria nyingine aslahu minhu, zinasuluhiana zaidi kuliko zile za sheria alizoteremsha Allah, linafsihi, katika nafsi yake, au nahu dhalika, au mfano wa hayo, fahadha dhalimun walaysa bikafirin, huyu atakuwa ni dhalim, sio kafiri. Watakhtalifu maratibu dhalim dhulmihi, na yatakhtalifiana ile daraja ya udhalimu wake, bihasbi almahkumu bihi wa wasaili alhukm, kwa namna vile ambavyo wenye kuhukumiwa kwake yeye huyu na ile njia aliyotumia katika hukumu yenyewe itakhtalifiana ile. Waman lam yahkum bima anzala Allah, na yule ambaye atakayekuwa hukumu Kwa sheria ambazo Allah ameteremsha. La istikhfafan bihukmi llahi, sio kwa kukhafifisha hukumu za Allah, wala ihtiqaran, wala sio kwa kuidharau hukumu za Allah, wala itiqadan anna ghairahu, wala sio kwa kuitikadi kwamba zile hukumu nyingine aslah, ndio zinasuluhiana zaidi, zinakubaliana zaidi na wakati ule, wa anfa'u lilkhalq, na hakuitikadi kwamba zile hukumu nyingine zina manufaa zaidi kwa viumbe, au mithluhu, au mfano wa namna kama hiyo. Wa innama hakama bighairihi bimahabati lilmahkumi, na ikasi vingine amehukumu kwa hukumu nyingine zisizokuwa zile alizoteremsha Allah kwa sababu ya kuogopa zile hukumu tu, yani vile wale mahakimu wale viongozi manake lahu ambao watakuwa mhukumu yeye, au muraatu lirushwa au ghairiha, au kwa kuchunga rushwa kwamba asije akachukua rushwa au ghairiha, au mengine sio kwa hayo, min aradhi dunia, katika mapato ya dunia. Fahadha fasiqun, basi huyu vile vile atakuwa ni fasik, walaisa bikafirin, na si kafiri. Watakhtalifu maratibu fisqihi, na anakhtalifiana ile daraja ya ufasiki wake, bihasibi almahkum bihi, kwa hukumu ya vile aliohukumiwa mwenye kuhukumu katika hukumu zile, wa wasaili alhukmi, na wasaili na ile njia za zile hukumu zenyewe, yani bihasibi almahkum bihi, kwa kiasi ya vile ambavyo yule mwenye kuhukumiwa hukumu zile, wa wasaili alhukmi, na zile njia alizotumia katika kuhukumu. Inakhtilafiana ufasiki wake, inawezekana ufasiki ukawa mkubwa zaidi ambao unaingia katika ukafiri au ukawa ufasiki wa kawaida. Qala Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah Allah amrehemu, ittakhadhu akhbarahum wa ruhbanahum arbaban min dunillahi, wamejifanyia wao akhbarahum wa ahbarahum, wanazuoni wao, wa ruhbanahum, na wale maubadi wao, yani wafanya ibada wao, arbaban, kwa ndio marabu, ndio miungu, min dunillahi, kinyume cha Allah. Innahum ala wajhaini, anasema hawa wapo katika njia mbili za namna hii. Insha Allah taala hii darsa tutakuja kuangalia katika darsa itakayofuata biidhnillahi tabaraka taala, kuangalia hizi njia mbili gani. Insha Allah hali iko hivyo kama tulivyoelezea kwamba kwa hukumu ambayo kwa kusema waliteremsha Allah, unawezekana ukawa wewe unahukumu ukawa ni kafiri moja kwa moja, au ukawa ni fasik au dhalim. Inatokana na vile ambavyo wewe ulivyohukumu, namna yako ilivyokuwa. Hadha wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.